Na kulike so much, everybody can tell me again everything about your nodi education. Mimi nakupenda ndugu yangu.
Hapo ndo tunapokosana mimi na wewe. Ukishaanza kuongea hizo lugha lugha zako tu.
Kusoma ya Uingereza nako kunasumbua. Sasa nisikize kwa makini ndugu yangu. Ndugu yangu, taarifa zilizopo hapa nilizozipata, si unajua mimi mzee wa kugugo. Kwa nimegoogle nimepata detail fulani hivi amazing amazing. Ndugu yangu mimi leo imeniuma sana nisikie wewe ndugu yangu unatangulia kabla ya mimi.
Sasa ngojea bwana. Mimi nitangulia kwenda wapi? Dukani au kwenda wapi?
Bora ungeenda dukani ungeniletea pipi.
Kumbe kutangulia wapi?
Wanataka kukudedisha, kukukili.
Unaona sasa unarudi tena mule mule, nisimompenda nawe unarudi tena mule mule.
Kumbe nimeongea Kiingereza. Wanataka kukuua.
Sija kufahamu.
Unielewi?
Mpaka Hebu naelewesha vizuri bwana.
Mimi hapa nakuletea taarifa wewe.
Ndio.
Kuna washenzi washenzi wamepanga wanataka kukuua ndugu yangu. Wakuue kabisa.
Yaani wanataka kuniua mimi?
Unauliza jibu.
Alokuletea taarifa hizi ni nani?
Hizi taarifa bwana. Kuna yule Ezekieli. Ezekieli. Na ndugu yangu mimi ninavyokuambia ukichelewa chelewa watakuua kweli.
Da. Ni kweli? Mbea anasema kweli ingawa kwamba hamuhusu.
Ushaanza. Nakuletea faida unaona mimi mbea.
Sina maana hiyo navyo kama unavyofikiria. Ila okay ndugu yangu. Mpaka sasa unanishauri nini kwanza kabla mimi mwenyewe sijawaza cha ukifanya? Wewe kama wewe ushauri wako kwangu mimi.
Cha kukushauri. Sasa labda kwa sababu mimi na akili yangu hii mimi ni box. Kwa hiyo nikiwaza nje ya box ndani ya box tunaweza tukapata kitu. Sasa cha kufanya, sikiliza. Chukua maji ya baridi, maji ya barafu, chukua maziwa, alafu chukua na soda kidogo, kunywa. Stress zitaisha hiyo.
Kweli ndio.
Mimi
wewe, maana wewe hutoki maji mpaka ukamuliwe.
Kwa hiyo nimekupa ushauri mbovu?
Nenda zako ndugu yangu, nakuelewa. Asante kwa kunifikishia taarifa.
Siku nyingine usiniombe ushauri. Kichwa kubwa, msalimie shemeji.
Huo ndio ushauri wako ndugu yangu.
Ndugu wanakijiji, wananchi, nimewaita kwa sababu maalum. Kama ni agenda basi itakuwa ni agenda moja tu ama mbili, ya kufungua kikao na kufunga kikao. Kwa ajili agenda hii inaitwa agenda maalum.
Ndio.
Kwanza kikao nimekifungua. Cha pili ni agenda maalum ni kwa ajili ya Bwana Makata, yeye anatuuzia nguruwe hapa kijijini, nyama haramu. Na tukizingatia kwamba wote tunaishi mazingira haya wengi wetu ni Waislamu. Hivyo nimewaita kwa ajili ya hili. Makata anatuuzia vitu kama hivi. Kuna Msomalia mwema alikuja akanipa taarifa hiyo kama mashtaka kwa tukio hili. Hiyo ndio sababu ya kuwaiteni muone huyu bwana anatuuzia kitu kama hiki. Bwana Makata, simama.
Wewe usimame, usipoteze muda hapa sisi. Yaani sasa mfungwa kwa hata gereza. Yaani mfungwa kwa gereza.
Muislamu mzima na mikapele wenzetu na babagafia.
Mimi Ndugu mwenyekiti.
Mwizi huyu.
Ndio.
Mimi nimepata wito. Nimekuja kusikiliza wito kwamba juu ya swala hili ambalo lililopo la kushutumiwa mimi kwamba eti nauza kitu cha moto. Mimi kitu cha moto.
Wasijifanye bwana utani wewe.
Wewe muuza nguruwe wewe.
Nguruwe. Mama wanakijiji wenzangu madai yao kwamba mimi nauza nguruwe. Ila sijajua kwamba lengo lako la kunitamkia mimi maneno haya ni nini. Ila ndugu mwenyekiti, kwamba mimi ningesipenda kusema kwamba kama nilivyokuambia nini awali uliponiita ukaniambia kwamba kuna shahidi kwamba yupo aliyokuletea hizi habari. Lakini ndugu mwenyekiti, hili swala hili kwanza ni zito. Labda ili niweze kukueleza la kumwambia nini mwenzako kwamba yeye anauza kitimoto. Ndugu mwenyekiti, kwamba ili mimi nisipate uhasama, nisiwekeane uhasama baadhi na viongozi wangu wa kijiji na wanakijiji wenzangu, tusiwekeane uhasama. Ni bora mwenyekiti kwamba angekuja yule ambaye kwamba aliyeniona mimi katika swala lile la uuzaji wa nguruwe, basi naimani kwamba hapa ndo tungepata ufumbuzi zaidi. Yeye si anao ushahidi.
Una point, kaa chini bwana, kaa chini, una point.
Umemsikia utotoro wake?
Kaa chini.
Ndugu wananchi, mmemsikia alichokuwa amekiongea?
Tumemsikia vizuri, tumesikia ujinga wake huyu.
Hatujamuelewa chochote.
Mwenyekiti huyu kijana mwenzetu huyu.
Ndio.
Huyu hatumsingizii. Huyu ni mshenzi. Huyu ahame. Huyu mwenyekiti hatumtaki ahame.
Ndio.
Kwa sababu juzi mimi nimemkuta pale kwa mzee Chomoa pale. Anafukuza mbwa. Sasa huyu mbwa anamfukuzia nini?
Nilikuwa nafukuza kwamba ili asije katika nini.
Wewe mwenyekiti huyu ahame bwana.
Ah, mzee, labda mimi niseme kitu kimoja. Huyu bwana huyu anacheza na akili zetu. Anatufanya sisi kama akili hatuna. Sisi tuna akili zetu, tunajitambua, sisi watu wazima. Hivi kwa akili za kawaida sisi wote hapo tunaweza tukamsingizia huyu ana nini huyu? Wewe bwana una nini wewe? Na mimi nakwambia hivi, huyu anauza kweli nguruwe. Kwa sababu gani nasema anauza nguruwe? Mwanzo huyu alikuwa anafuga mbwa. Mbwa wote wakaisha nyumbani kwake, kawapeleka wapi?
Ndio. Kaomisha.
Umeona?
Kweli.
Jambo lingine alikuwa anafuga paka. Eti oh, ili kusaidia nini panya asile mahindi, panya asile nani vitanda. Kwa nini panya kala kitanda? Huu ni muongo. Amechinja wote. Katupelekea kule sokoni kwake tukabugia watu.
Anauza kweli huyu.
Na raundi ya mwisho anasema hivi, huyu bwana amebadilika. Huyu zamani, huyu nyuma huko hakuaga hivyo, wewe nyuma ulikuwa hivyo ndugu yangu. Wewe nyuma Hukuwa hivyo nyuma wewe, yani umebadilika kipindi chichi, hukuwa hivyo nyuma.
hakuwa hivyo.
Nyuma hukuwa hivi. Kuna rafiki yake mmoja anaitwa nani?
Kinywele.
Huyo huyo. Kinywele. Kaachiwa nani ushamba na mwekezaji yule, mwekezaji kule anauza nguruwe huko nyuma mzee. Baadaye ndio huyu bwana huyu akawa anauza nguruwe atuletee sisi. Bisha. Kataa na hilo.
Abishe aone.
Bisha uone.
Hana cha kubisha.
Swala la mwisho, jambo la mwisho mzee. Sisi tumeshahakikisha, tumeshafanya uchunguzi kila kitu. Tufanye maamuzi tu ya kiutu uzima hapa. Au unasemaje?
Ndio.
Tumsikilize huyu mama kidogo wananchi.
Jamani, huyu baba ni mwongo. Tena ni mwongo sana.
Mimi tena?
Sio wewe, huyu hapa, huyu wakaka huyu. Tena na hiyo kofia yako ungeivua kabisa. Mbona simuvua na hapo? Yaani si watu wazima tumekaa kwa ajili yako hapa. Mnatuona hatuelewi. Hivi naomba niulizeni swali. Hivi watu wote mwenyekiti, wote hawa wamsingizia huyu baba peke yake?
Sema hivyo hivyo.
Wahenga wanasema hivi, lisemwalo lipo, kama halipo lafanya nini? Usituzingue. Wala usitutanie hapa, si watu wazima. Eleza vizuri, kitimoto unauza au hauuzi?
Anauza.
Anauza.
Huyu anauza kitimoto.
Cha msingi. Tunasubiri nini? Maamuzi, wala msimchekee huyu mtu. Siku nyingine atakuja kuleta farasi achinje hapa na mtakula.
Ndio.
Ataenda kubeba mbwa huko Iringa atawaleta hapa mtakula. Siku nyingine atakamata chura ataleta mtakula. Sisi sio Wachina.
Ndio. Lishafika. Lishafika.
Na limefika kweli.
Ndugu mwenyekiti, kabla haujafanya maamuzi yako, mimi ningependa kwamba niongee jambo jingine. Kwanza labda mimi nikwambie kwamba hawa na kijiji wenzangu hawa wanafiki.
Umeona? Umeona tabia zake?
Umeona? Kwa sababu kwamba hawa ndio anao ni support mimi. Kwamba bwana wewe nyama yako tamu. Sawa? Bwana mwenyekiti, hawa ndio anao ni support mimi kwamba ndugu yangu sasa hivi kwamba ushapiga hatua. Bwana mwenyekiti, tena katika mnafiki duniani kama huyu hapa kwa hapa kijijini hapa hapa.
Tangu za mnafiki
Maana huyu yeye ndo anayeku wewe subiri wewe. Mideni kama sasa ndo black. Huyu yeye ndo anayekuja pale gengeni kwangu mimi.